Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC.
Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington. Wachambuzi na wanasiasa watafakari kauli ya Rais Trump kusema mazungumzo ya pande mbili ya usalama mpakani ni kupoteza wakati.
Mlipuko mkubwa waua takriban watu 9 katika soko la Mogadishu. Maandamano yajulikanayo kama Yellow Vest yazidi kupamba moto Ufaransa.
Wafuasi wa chama cha UDPS DRC wamwenzi kiongozi mkongwe wa upinzani Etienne Tshisekedi.
Naam, kumradhi mtazamaji, katika kidokezo chetu hicho cha awali kulikuwa na hitilafu kidogo, lakini tunaanza matangazo yetu. Hujamboni, siku nyingine tena, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Mlipuko mkubwa umetokea katika soko moja Mogadishu, Somalia leo na kuua watu wasiopungua 9. Mashahidi wanasema mlipuko huo ulitokea katika soko lenye watu wengi jirani na majengo kadhaa ya serikali. Sababu ya mlipuko huo haikufahamika mara moja, lakini kundi la Al-Shabaab limekuwa likihusika na matukio ya namna hii. Katika tukio jingine Jumatatu, mtu mwenye bunduki alimpiga risasi meneja wa bandari inayomilikiwa na Dubai katika eneo lililotajwa linalojitawala la Puntland. Afisa mmoja wa usalama aliliambia shirika la habari la Ufaransa kuwa vikosi vya usalama vilijibu mashambulizi na kumua mtu huyo papo hapo. Kundi la Al-Shabaab limedai kuhusika na shambulizi hilo katika bandari ya Bosaso. Na ulimwengu unapoadhimisha siku ya saratani hii leo, maelfu ya wagonjwa wamewachwa wakitaabika nchini Kenya baada ya wauguzi kususia kazi. Baadhi ya hospitali zilikuwa na wagonjwa wachache ambao walioepuka kwenda hospitali za serikali tangu mgomo ulipoanza. Mgomo huo ambao umeanza rasmi leo katika majimbo 14 inajiri baada ya serikali ya jimbo kushindwa kulipa marupurupu kama walivyokubaliana katika mkataba uliosainiwa mwaka 2017. Wauguzi jijini Nairobi walipiga kambi mbele ya ofisi ya gavana Nairobi na kusema hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa, mbali na kuwa ni kuhusu marupurupu, pia kupanda vyeo kwa wauguzi. Tayari Wizara ya Afya na ile ya Leba imewataka wakuu wa wauguzi kushiriki mazungumzo yatakayositisha mgomo huo na warejee kazini. Baadhi ya wauguzi na mkazi wa Nairobi walikuwa na haya ya kusema.
Tukawapea strike notice hadi wakati huu strike ndiyo ingie. Hakuna governor hata wa hapa Nairobi ameongea na sisi. Unasikia, tulianza kuongea through the Ministry of Labor kwa sababu tuliona sasa tumejaribu kuwaongelesha, hakuna mtu anatujibu.
Ona nasi but mi hao madaktari wa upande wa vile nimepeleka mtoto amepata usaidizi, lakini manurses mi sijawaona.
Serikali yetu ya county government ya Nairobi haswa imekataa kuwakilisha matakwa ile tulikubaliana hiyo mwaka wa 2017. Ndio sababu tuko hapa. Kwa hivyo ni pole sana kwa wale wanaoathiriwa pale kwa hospitali, lakini tukishamaliziwa matakwa yetu sisi, hata kama ni sasa hivi, sasa hivi tutarudi kazini.
Na mwandishi wetu Babi anafuatilia taarifa hiyo kwa karibu zaidi na tutaweza kukuarifu katika siku za usoni nini kinachoendelea. Na Ufaransa inaendelea kukumbwa na maandamano ya wanaojiita koti la manjano, yani Yellow Vest, huku maelfu ya waandamanaji wakiandamana katika mitaa ya Paris, ikiwa yamefanyika katika weekend ya 12 sasa, licha ya ukusanyaji maoni kubaini kuwa umaarufu wa Rais Emmanuel Macron ulianza kuja juu kidogo. Hadija Riami anasoma taarifa hii.
Maandamano yalianza katikati ya mwezi Novemba juu ya mipango ya kupandisha bei za mafuta na baadaye kugeuka ni upinzani wa nchi nzima dhidi ya serikali, ambapo maelfu ya watu walihamasishwa kujiunga katika upinzani wa maandamano ya kila Jumamosi. Serikali ilionya Ijumaa iliyopita kwa polisi hawatasita kutumia risasi za mpira endapo kutotokea ghasia ambazo zinafanywa na waandamanaji baada ya kuidhinishwa na mahakama ya juu ya Ufaransa. Maandamano ya karibuni yalifanyika siku moja tu baada ya mahakama ya juu nchini humo kutupilia mbali juhudi ya kupiga marufuku silaha ambazo zinatumika kufyatua risasi za mpira za ukubwa wa milimita 40 na kulaumiwa kwa zimesababisha majeruhi kadhaa. Waandamanaji mjini Paris mwishoni mwa wiki waliwakumbuka wale waliojeruhiwa katika miezi iliyopita na kushtumu matumizi ya bunduki za kutuliza ghasia ambazo zimepigwa marufuku katika nchi nyingi za Ulaya.
Un retraité qui touche 2100 euros.
Nimestaafu, nalipwa euro 2100 na nimeathiriwa sana michango ya bima. Napoteza euro 600 kwa mwaka kwa sababu ya kupandishwa kwa bima. Sijifikirii mwenyewe kama mtu mwenye matatizo ya pesa, Lakini ni mshikamano na watu ambao wameanza kusimama kupinga na kusimama kidete, ambao wameanza kuamka, ambao wanajitokeza mbele. Ni vizuri kuliona hilo.
Mmoja wa wanaharakati wakuu ni Jerome Rodriguez ambaye alipigwa kwenye jicho kwenye maandamano yaliyopita. Alilakiwa kwa vizuri sana na waandamanaji wenzake. Waandamanaji walikusanyika kwenye eneo la Place de la Republique katikati ya mji ambako polisi walitumia gesi ya kutoa machozi na mipira ya maji kuwalazimisha waandamanaji kukaa mbali endapo mapambano yatazuka, na baadhi ya waandamanaji na baadhi yao wakiwa wamevalia makoti yenye kofia maalum maarufu kama hudi au kufunika nyuso zao. Polisi inakadiria kiasi cha watu 10,500 walijitokeza mjini Paris, lakini hesabu huru iliyotolewa na vyombo vya habari ikiwemo shirika la habari la Ufaransa AFP imeweka idadi ya watu hao ni 13,800. Wizara ya mambo ya ndani inakadiria kuwa ilipofika saa 8 mchana Jumamosi kote nchini Ufaransa, watu waliojitokeza ni 17,400 ukilinganisha na 22,000 waliowahesabu wakati wa wikendi iliyopita. Jumamosi, kundi la mawakili 59 walichapisha barua ya wazi kwenye tovuti ya France Info wakishtumu kile walichosema kutendewa vibaya mahakamani kwa waandamanaji wa Yellow Vest. Maamuzi dhidi ya waandamanaji yaliharakishwa bila kuheshimu haki zao za msingi, waliandika mawakili hao. IGPN, taasisi inayochunguza ukiukaji wa polisi, imeanzisha chunguzi 16 kuhusiana na vitendo vya maafisa wakati wa maandamano. 10 kati ya hivyo vinahusu majeraha makubwa ya kwenye macho ambayo baadhi ya waandamanaji waliyapata. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mkuu wa polisi wa Ufilipino alisema leo Jumatatu kwamba washukiwa watano wanamgambo wa Abu Sayyaf waliohusishwa na shambulizi la mabomu mawili yaliyosababisha vifo kwenye kanisa Katoliki kusini mwa Ufilipino wamejisalimisha kwa maafisa. Jenerali Oscar Albayalde alisema watu watano na wengine kadhaa ambao bado hawajulikani walipo walifunguliwa mashtaka mauaji na jaribio la mauaji kwa kuhusika kwao katika shambulizi la Januari 27 ambalo liliua watu 23 na kuwajeruhi takriban 100 wengine. Rais Rodrigo Duterte ameamuru vikosi vya jeshi kuliharibu kundi la wanamgambo wa Abu Sayyaf ambao wana uhusiano na kundi la Islamic State. Meya wa zamani wa mji mkuu wa El Salvador alipata ushindi katika uchaguzi wa rais uliofanyika Jumapili. Ameshinda kura nyingi kuliko wapinzani wake wawili wa karibu walioshiriki na kumaliza robo karne ya utawala wa vyama viwili katika taifa hilo la Amerika ya Kati lililogubikwa na uhalifu. Mahakama ya juu ya kikatiba ilimtangaza Nayib Bukele mshindi ikisema alipata asilimia 54 ya kura ya takriban asilimia 90 ya kura zote zilizohesabiwa. Carlos Callejas wa chama cha National Republican Alliance alikuwa nyuma akishika nafasi ya pili akiwa amepata chini ya asilimia 32 ya kura, na wa mwisho alikuwa waziri wa zamani wa mambo ya nje Hugo Martinez wa chama cha Farabundo Multinational Liberation Front. Mamilioni ya wanaume na mahujaji wa Kihindu walishiriki katika tukio la kidini linalojulikana kama Shahi Snan kwenye tamasha linaloendelea la Kumbh Mela katika mji wa kaskazini mwa India wa Prayagraj Jumatatu. Waumini hao wakiongozwa na Naga Sadhus, wanaume wa Kihindu waliopakwa majivu mwili mzima, walitumbukia katika maji baridi ya Sangam, makutano ya mito Yamuna na mto Saraswati, kwenye himaya ya Mauni Amavasya au siku isiyo na mwezi. Mahujaji pia walisali kuomba uokovu na kuziombea mambo mema familia zao. Waumini wa Kihindu wanaamini kwamba kuoga kwenye mto ni kuwaondolea watu dhambi na kuoga wakati wa Kumbh Mela kunaleta wokovu katika mzunguko wa maisha na kifo. Tamasha hilo ambalo ni zaidi ya miaka 2000 ni kitovu cha Wahindu. Ni utamaduni unaofanyika kila baada ya miaka mitatu katika moja ya miji minne mikubwa kwenye mito ya India, na mmoja wao ukiwa mkubwa kabisa ni ule wa Prayagraj.
Naam, juhudi za uokozi zinaendelea leo Jumatatu katika mji wa Townsville nchini Australia Katika jimbo la Queensland baada ya mamlaka kuamua kufungua milango ya bwawa moja jana Jumapili. Milango hiyo ilifunguliwa ni kwa ajili ya kuzuia mto Ross kuvunja kingo zake na kusababisha baadhi ya vitongoji kupata mafuriko. Nyumba nyingi huko Townsville hazina umeme na haziwezi kufikiwa kutokana na mafuriko yaliyokumba barabara. Vikosi vya uokoaji vikitumia boti na helikopta vimeokoa maelfu ya watu katika nyumba zipatazo 82,000 mjini Townsville, na vikosi vya jeshi vipatavyo 400 vimekuwa vikifanya kazi ya kusambaza magunia ya mchanga katika nyumba zilizo hatarini kujaa maji.
It's been really amazing, I suppose, to see everyone come together and do their best to look after each other.
Imekuwa ni jambo jema kumwona kila mmoja akitoa ushirikiano kwa mwenzake kusaidia. Haikuwa rahisi, unajua.
It hasn't been easy.
Nimezungumza na baadhi ya watu katika eneo letu, wameniambia wamepoteza kila kitu.
Local people, and they've just mentioned to me that they've lost everything, which is emotional for everyone.
Ni jambo la kusikitisha kwa kila mtu, na ninafikiri ni muhimu kwamba ufahamu kwa watu hawa wakiwa pamoja, na kama nilivyoona mchana na usiku huu, basi tutakuwa sawa, tutapita jambo hili.
And I think it's really important that people can stay as cohesive as we've seen today and tonight, then we'll be fine and we'll get through it.
Idara ya hali ya hewa ya Australia ilitoa onyo la mafuriko makubwa Jumapili usiku na kuwaomba watu kuhamia maeneo ya juu. Akizungumza na waandishi wa habari leo, waziri mkuu wa jimbo la Queensland Anastasia Palaszczuk alionya kwamba mvua zaidi katika eneo la Townsville na maeneo ya kuzunguka zinatarajiwa kusababisha mafuriko ya ghafla. Na kufuatia mauaji ya watoto yaliyoripotiwa hivi karibuni katika mkoa wa Njombe nchini Tanzania, jeshi la polisi tayari limewakamata watu 28 wanaoshukiwa kuhusika na vitendo hivyo vya kikatili, huku watu wawili wakiuawa na wananchi kwa tuhuma za kuiba watoto. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Timu maalum kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania ikiwa tayari mkoani Njombe kuchunguza visa hivi vya kikatili ambavyo hadi sasa vimegharimu maisha ya watoto wadogo 7. Matumaini yameanza kupatikana baada ya washukiwa matukio haya kuanza kukamatwa.
Mpaka asubuhi hii tayari tunashikilia watu 28, kwa sababu jana tulikuwa na watuhumiwa 27, leo usiku tumeweza kuongeza mtu mmoja. Tunao watuhumiwa 28 na tunaendelea kuwahoji, lakini bado tuna taarifa nyingi za watuhumiwa ambao wamekimbia na tutawafuata kule waliko hadi tuhakikishe mkoa wetu na Tanzania nzima iko shwari.
Wakati hayo yakielezwa, mwishoni mwa juma lililopita tukio lingine la mauaji liliripotiwa ambapo mtoto Rachel Malekela mwenye umri wa miaka 7 aliuawa, huku katika wilaya za Njombe na Ludewa watu wawili wakiuawa na wananchi kwa tuhuma za kuiba watoto.
Huko kijiji cha Luvulo, kata ya Madope, tarafa ya Mlangali, wilaya ya Ludewa na mkoa wa Njombe. Asiviwe Mgana, miaka 34, Mpinga, mkulima, mkazi wa kijiji cha Luvilo, pamoja na mwenzake ambaye mpaka leo hajafahamika, nao walipigwa na wananchi baada ya kukamatwa na kupelekwa ofisi ya kijiji. Hatimaye wananchi wenye hasira kali walivunja mlango wa ofisi ya kijiji na kuwashambulia hadi umauti ulipowafikia. Katika tukio hili tumefanya msako mkali na watuhumiwa 6 wamekamatwa, tunaendelea na mahojiano.
Imani za kishirikina zikielezwa kuwa sababu ya mauaji haya, mamlaka mkoani hapa inawataka wananchi kubadili mtazamo huu.
Unajua, ukishakuta watu wanaamini katika mambo haya ambayo hayastahili kuaminiwa, kwamba labda ukiamini katika imani hizi za kishirikina kama zitakuwa na mchango kwenye mafanikio yako ya biashara, mafanikio yako ya kuchaguliwa, kama kuna wanaoamini, nataka nikuhakikishie hakuna atakayebaki salama katika mkoa wa Njombe. Uwe umemchukua raia wa nchi hii, wa mkoa huu, katika mazingira ya kwamba ikusaidie, damu yake ikusaidie katika kufanikisha mambo yako ya siasa au mambo yako ya biashara au mambo yako yoyote unayeamini, wewe ni mhalifu sawa sawa na mhalifu yoyote.
Bado maeneo mengi ya mkoa huu kuna hofu kubwa kwa wanajamii, ambapo sasa wazazi wanalazimika kuwapeleka na kuwafata watoto wao shuleni wakihofia usalama wao. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Baba Mtakatifu Francis, kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani, amefanya ziara ya kwanza kuwahi kufanywa na Papa kwenye peninsula ya Kiarabu, eneo ambalo Uislamu umezaliwa. Papa Francis aliwasili Umoja wa Falme za Kiarabu Jumapili kwa mkutano wa dini mbalimbali. Sikiliza taarifa hii.
Papa Francis alialikwa na kupokelewa na mwanamfalme mrithi wa Abu Dhabi Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ili kushiriki katika mkutano wa kimataifa kati ya dini mbalimbali za dunia hii leo. Kabla ya kuondoka Vatican, Papa Francis alitoa wito mkali kuwahi kutoa kuhusu Yemen, akizitaka pande zote kuheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano na kuwaonea huruma wananchi wanaotabika nchini humo.
Faccio appello alle parti interessate e alla comunità internazionale per favorire con urgenza l'osservanza degli accordi già raggiunti, assicurare la distribuzione del cibo.
Natoa wito kwa pande zote zinazohusika na jumuiya ya kimataifa kuheshimu mara moja makubaliano yaliyofikiwa, kuhakikisha ugavi wa chakula unafanyika haraka na kufanya kazi kwa niaba ya watu wazuri.
Umoja wa Falme za Kiarabu ni mshirika mmojawapo wa ushirika unaoongozwa na Saudi Arabia katika vita vya Yemen. Hata hivyo, Papa alisifu umoja huo kama taifa linalojaribu kwa mfano bora wa binadamu kuishi kwa undugu, kwa usalama na kitovu cha kukutana mchanganyiko wa ustaarabu na tamaduni. Mtalii kutoka Ujerumani Jan Sharef anasema ziara ya Papa ni wazo zuri.
Because it's Catholic and here the religion is Islam, and it's good if both religions works together.
Kwa sababu yeye ni Mkatoliki na hapa dini ni Uislamu, na ni jambo zuri kwa dini zote mbili kufanya kazi pamoja.
Yeah, but I know I learned here in the mosque that the Islam is a very open religion and accept all the other religions, and I think that's good.
Nimesoma hapa kwamba Uislamu ni dini iliyo wazi kwa kila mtu na inakubali dini nyinginezo zote, na nadhani ni jambo zuri.
Yeah.
Mnamo ziara yake hii ya kihistoria ya saa 48 katika Umoja wa Falme za Kiarabu, Papa Francis anatarajiwa kuhutubia mikutano miwili ya hadhara. Ya kwanza hii leo wakati wa mkutano wa jumbe kutoka dini mbalimbali uliopewa jina la Undugu Kati ya Binadamu, na mufti mkuu wa Ukraine Sheikh Ahmed Tamim amesema hii ni muhimu kwa dini zote kuishi kwa pamoja.
هذه الزيارة تبين يعني هوية الإسلام وأهمية العمل على الحفاظ على التعايش وبغض التطرف وعدم استعمال الدين في السياسة، لأن أغلب هذه الحروب سببها هو تسييس.
Ziara hii inamulika utambulisho wa Uislamu na umuhimu wa kufanya kazi kuelekea watu kuishi kwa kuheshimiana na kulaani itikadi kali na kutotumia dini katika siasa kwa ajili ya vita vingi vinavyosababishwa na kutumia dini katika siasa.
Hii leo kiongozi wa kanisa Katoliki atautembelea mojawapo wa misikiti mikubwa kabisa duniani ambako atakutana kwa faragha na baraza la wazee, taasisi yenye makazi yake Abu Dhabi, yenye lengo la kuhamasisha amani na kustahamiliana kati ya jamii za Kiislamu. Baraza la wazee ndilo litayarisha mkutano huu wa leo wa udugu kati ya binadamu. Hotuba yake ya pili ataitoa kesho kabla ya kuondoka wakati wa misa wa hadhara kwenye uwanja wa michezo Abu Dhabi, ikiaminika itakuwa mkusanyiko mkubwa kabisa wa watu kuwahi kutokea katika ufalme huo. Uwanja wa michezo wa Zayed Sports City unaweza kupokea watu 43,000, lakini inaripotiwa tayari tiketi 135,000 zimetolewa, ikimaanisha wengi watakuwa nje ya uwanja huo kuhudhuria misa hiyo. Karibu 10% ya wakazi wa Umoja wa Falme za Kiarabu, ikiwa ni sawa na watu milioni 1, ni Wakristo. Wengi wao ni kutoka nchi za Asia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Na Uingereza pamoja na Spain, Ufaransa, Sweden na Denmark leo Jumatatu wamemtambua kiongozi wa upinzani wa Venezuela Juan Guaido kama rais wa muda wa nchi hiyo ya Amerika Kusini. Nchi za Ulaya zinaitaka Venezuela kuitisha uchaguzi wa rais haraka iwezekanavyo ili kumaliza matatizo yake ya kisiasa na mzozo wa kibinadamu. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Jeremy Hunt aliandika ujumbe kwenye Twitter unaosomeka, Nicolas Maduro hajaitisha uchaguzi wa rais ndani ya siku 8 tulizoweka. Hivyo basi Uingereza pamoja na washirika wa Ulaya hivi sasa wanamtambua Guaido kama rais wa muda wa kikatiba hadi uchaguzi kamili utakapofanyika. Ni matumaini yetu kuwa hatua hii inatusogeza kumaliza matatizo ya kibinadamu. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Spain Pedro Sanchez alisema leo Jumatatu mjini Madrid kwamba tunafanya kazi kurejesha demokrasia kamili nchini Venezuela. Na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Yves Le Drian alikiambia kituo cha redio cha France Inter Radio kwamba matatizo ya Venezuela yatamalizika kwa amani kwa kufanyika uchaguzi wa rais mapema.
Ongezeko kubwa la matumizi ya simu za mkono, kompyuta na televisheni barani Afrika linachangia pakubwa kwa uchafuzi wa mazingira. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP, asilimia 40 ya uchafuzi wote unatokana na vifaa vya kielektroniki unaopatikana katika bara la Afrika. Ripoti iliyotolewa na UNEP kuhusu uchafuzi wa mazingira inaonyesha kwamba kati ya mashimo 50 makubwa zaidi duniani ya kutupa takataka itokanayo na vifaa vya elektroniki, 19 yanapatikana barani Afrika. Kufuatia hayo, kundi moja nchini Kenya limebuni mbinu za kukabiliana na hali hiyo. Kampuni iitwayo EnviroSave inajaribu kubadilisha jinsi takataka kama hiyo inavyoweza kushughulikiwa barani Afrika, ambako watu wengi zaidi sasa wanaweza kumudu bei ya kununulia vifaa kama simu za mkononi, kompyuta na kadhalika. EnviroSave inachukua vifaa hivyo vilivyotupwa, kuvipakia pamoja na kuvisafirisha hadi Dubai, ambako vinatumiwa kwa mara nyingine tena kutengeneza simu, kompyuta na televisheni mpya. Na makamu rais wa Zimbabwe Constantino Chiwenga anapatiwa matibabu nchini Afrika Kusini ikiwa ni mara ya pili sasa katika kipindi cha miezi 4 kabla ya kuugua wiki iliyopita, gazeti moja binafsi limeripoti hivi leo. Afya ya Chiwenga ambaye ana umri wa miaka 62 imekuwa ikifuatiliwa sana nchini Zimbabwe kwa sababu anaonekana kuwa ni nguvu kubwa nyuma ya Rais Emmerson Mnangagwa na huenda akawa mrithi wa rais huyo. Jenerali huyo wa zamani aliongoza mapinduzi yaliyomuondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu Robert Mugabe mwaka 2017. Mnangagwa wiki iliyopita alipuuza uvumi wa kuwepo kwa mivutano kati yake na Chiwenga ambayo imeongezeka tangu ahidi kuchukua hatua kwa wakamataji kwa kuwakamata waandamanaji waliofanya maandamano wakati alipokuwa nje ya nchi. Makamu Rais Chiwenga anapatiwa matibabu katika hospitali moja mjini Cape Town, Afrika Kusini, lakini haikuelezwa anasumbuliwa na kitu gani. Kundi la Wazimbabwe nchini humo walijitokeza nje ya hospitali hiyo wakipinga kile wanachokieleza huduma duni na matatizo mengine yanayowakabili Wazimbabwe nchini kwao. Naam, na kabla ya kukamilisha matangazo yetu namkaribisha Idi Ligongo kwa habari za michezo. Id, naona umejaa kweli kweli. Haya, tuarifu na nini leo?
Asante sana Mary Mgawe. Leo tunaanzia hapa hapa Marekani. Ni kwamba mashabiki wa timu ya New England Patriots wanaendelea na sherehe leo hii baada ya timu yao kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi ya American Football NFL katika mchezo wa Super Bowl hapo jana. Ubingwa wa Patriots unakuwa wa pili katika kipindi cha miaka mitatu na kuifikia timu ya Pittsburgh Steelers ambayo kabla ya jana ilikuwa ikiongoza kwa kuwa na ubingwa mara sita. Katika mchezo ambao uliotawaliwa na safu ya ulinzi za timu zote mbili, Patriots ilifunga Los Angeles Rams kwa magoli 13-3. Mchezaji nyota wa Patriots Tom Brady ambaye ana umri wa miaka 41 ameweka historia ya kuwa mchezaji mkongwe zaidi katika nafasi yake ya uchezaji kushinda Super Bowl na kujiandikishia ubingwa wa mara ya sita. Pamoja na yeye, kocha wake Bill Belichick alikiwa na umri wa miaka 66 anakuwa kocha mzee zaidi kutoa kombe hilo. Ndege iliyokuwa imepotea ikiwa na mchezaji mpira wa Argentina Emiliano Sala na rubani wake imeonekana. Msemaji wa kitengo cha Uingereza cha kuchunguza ajali za ndege amesema shirika hilo lilitoa taarifa rasmi leo. Sala alikuwa akisafiri kutoka Ufaransa kujiunga na klabu yake mpya ya Cardiff City katika ndege ndogo Januari 21. Ndege hiyo ilipotea katika anga ya visiwa vya Channel. Mabaki yaliyodhaniwa ya ndege hiyo yalionekana katika ufukwe wa Normandy nchini Ufaransa Jumatano iliyopita. Kampuni iliyoajiriwa kwa ajili ya kutafuta na familia ya mchezaji huyo imesema mabaki ya ndege hiyo yalionekana mapema Jumapili. Bondia wa zamani wa Uholanzi Rudi Lubbers ambaye alipigana na Muhammad Ali na kupigwa kwa pointi katika raundi ya 12 miaka 41 iliyopita ameshtusha wengi baada ya kuonekana akiishi katika umasikini mkubwa kabisa. Rudi ambaye sasa ana umri wa miaka 73 amekuwa akiishi kusini mashariki mwa Bulgaria kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita ili kupata msaada baada ya kuonekana katika makala ya televisheni.
Rudi aliwakilisha Uholanzi katika michezo ya Olimpiki mwaka 1964 na 1968 kabla ya kuingia katika ndondi za kulipwa mwaka 1970. Amesema pambano lake na Muhammad Ali alilipwa kiasi cha dola 125,000, na ambapo watu wengi sana wa Uholanzi walishangazwa kumwona nyota huyo akiishi katika umasikini huo, na mchango wa haraka haraka ulikusanya takribani ya dola euro 12,500 kwa ajili ya kumsaidia mwanamasumbwi huyo wa zamani. Tukimaliza basi na taarifa ya ushindi wa Qatar katika kombe la Asia ambao umeshtusha ulimwengu wa soka hasa kuelekea kombe la dunia la mwaka 2022 ambalo litafanyika nchini humo. Qatar ambayo haikuwa katika orodha ya timu mahiri kutoka barani Asia imeonyesha kwamba ni moja ya kigogo wa soka na wanajipanga zaidi kutoa ushindani watakapokuwa wenyeji wa michuano mikubwa ya soka duniani miaka mitatu ijayo. Licha ya kuwa na wachezaji wengi wenye asili ya nje ya Qatar, wachambuzi wanasema jambo hilo si la kushangaza kabisa kwenye soka. Timu kadhaa za taifa zimekuwa zikitumia wachezaji wenye asili ya mataifa mengine duniani kote. Qatar ilifunga Japan jumla ya goli 3-1 ambayo yenyewe imeshachukua ubingwa huo mara 4. Kombe la dunia litafanyika mwaka 2022 na watu wengi wanatarajia kuona kombe la dunia la kwanza kabisa kufanyika Mashariki ya Kati, mambo yatakuwaje? Lakini lingine ni juu ya timu hiyo ya Qatar, alikadhalika kuona wachezaji wengine ambao hivi sasa ni vijana sana ambao wanachukua nafasi ya wale wachezaji wa zamani ambao wamekuwa ni mahiri kweli kweli. Tusubiri tuone hayo yatakayotokea. Turejee kwako Mary Mgawe kwa kukamilisha Duniani Leo hii leo.
Shukrani Idi kwa taarifa hiyo. Basi na hapo ndio tunakamilisha matangazo yetu hivi leo. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki siku ya leo. Basi tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Asante sana.